Mshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake shupavu, imara na kwa maendeleo makubwa ambayo ameyaleta kwa taifa letu katika kipindi hiki cha uongozi wake.
Baadhi ya maeneo kwa kutoza fedha kidogo na kuwezesha shughuli za uendeshaji. Hata hivyo, kutokana na changamoto za gharama kubwa ya upatikanaji wa mikopo kibiashara, pikipiki na magurudumu matatu, makundi kulienda kuomba mkopo halmashauri yanayotokana na asilimia 10 ya mapato ya ndani.
Na leo tumekuwa na mbio za mwenge katika jimbo la Kilosa, na miradi yote ambayo imepitiwa leo ama kuwekewa jiwe la msingi au kuzinduliwa ni matokeo ya kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kutokana na magurudumu matatu. Ili kupunguza gharama
Tumeona kituo cha afya cha Nhembo ambacho kitatumikia kata ya Mabula, lakini pia kata ya Mtumbatu, baadhi ya vijiji ya Mtumbatu na Gairo milioni 700.
ili kupunguza gharama za uendeshaji. Katika kulipata na vikundi vikundi 15 ilitoa 818,000 mikopo ya mradi.
Lakini tumekwenda kuona shule mpya ya msingi ya pale Mlingoti ambayo ilikuwa shule shikizi, lakini baada ya kupata fedha ya Uviko tumeweza kujenga madarasa na sasa ni shule kamili.
Serikali kijiji ya Dumila halmashauri 300.
Baada ya hapo tumeona madarasa manne mapya ya shule ya sekondari ya Dumila ambayo ni sehemu ya madarasa 15 ambayo yamejengwa chini ya uongozi wake na kuifanya shule ya sekondari ya Dumila ambayo ilijengwa kwa majengo ya mbao ya kambi ya ujenzi wa kampuni ya Siza Brazil hasa kuwa shule kamili.
Na kuhakikisha kikundi Kuanzisha miradi
Lakini pia mradi wa vijana wa Dumila, na tutamalizia mradi wa mkubwa wa maji Ludewa wa shilingi milioni 850. Kwa hiyo hakika mwenge huu umekuwa wa faida na umesaidia kufungua barabara mpya ya kutoka Nguyami kuingia Nhembo kuja Mabula kuja kutokea Mlingoti na hatimaye kuja Berega na kwenye barabara ya lami. Mwenge wa Uhuru ni alama kubwa sana ya taifa letu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeendesha mapambano ya kuipatia nchi hii uhuru Oktoba mwaka 1959 akihutubia bunge la kikoloni Dar es Salaam alisema, sisi Watanganyika tunataka kuuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro ili ulete matumaini ambako hakuna matumaini, ulete upendo mahali penye chuki na ulete heshima mahali penye dharau. Na tulipopata uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961, hotuba yake ya kwanza aliyotoa siku ya uhuru arudia maneno hayo hayo kwamba mwaka 59 niliahidi tutaupeleka mlima Kilimanjaro. Sasa tumepata uhuru, na leo tunapopata uhuru nimemtuma kijana Alexander, Luteni Alexander Nyirenda kuupandisha katika mlima Kilimanjaro mwenge ili umulike ndani na nje ya nchi yetu kwa faida ya sisi wenyewe, lakini wote wanaotuzunguka pamoja na bendera ya Tanganyika. Kwa hiyo mwenge umekuwa tu sio alama ya uhuru wa Tanzania, lakini alama ya uhuru wa nchi zote za kusini mwa Afrika ambazo zimekombolewa baada ya Tanzania kuwa huru, lakini pia kwa nchi ya Kenya ambayo Tanzania ilitoa mchango mkubwa sana kwa Kenya kupata uhuru, kwa nchi ya Uganda ambayo pia Tanzania ilitoa mchango mkubwa sana kwa nchi hiyo kupata uhuru, lakini kwa nchi ya Rwanda na Burundi ambayo Tanzania pia ilitoa mchango mkubwa sana kwa nchi hizo kupata uhuru, lakini pia kwa nchi ya Zambia ambayo Tanzania ilitoa mchango mkubwa sana kwa nchi hiyo kupata uhuru. Kwa hiyo mwenge wa uhuru ni alama yetu, lakini pia ni alama ya nchi zote za kusini mwa Afrika ambazo zilipata uhuru baada ya Tanganyika ambayo leo ni Tanzania bara kupata uhuru. Na moja ya alama kubwa ya taifa lolote duniani ni bendera, alama ya pili ni wimbo wa taifa, lakini alama nyingine ni alama inayowapa wananchi hamasa, umoja, amani, mshikamano, mapendo na ushirikiano. Na sisi kwetu ni mwenge wa uhuru. Lakini kuheshimu na kupenda mila na desturi zao, na moja ya mila na desturi za Tanzania ni mwenge. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu kwa Watanzania wote na hasa vijana kujithamini, kuthamini taifa lao, kuthamini mila zao, desturi zao na alama zao, ikiwa ni pamoja na mwenge. Najua toka mwenge uanze kukimbizwa mwaka 61, huu ni mwaka wa 61 baada ya uhuru. Inawezekana kabisa watu wamesahau umuhimu wake na maana yake, lakini sisi tuendelee kuwaelimisha na kuwaelekeza. Kila taifa duniani lina alama yake, na taifa ambalo halina alama yake basi hilo ni taifa ambalo ni dhalili na ni taifa ambalo ni hafifu. Kwa hiyo vijana na watu wote wajue mwenge ndio moja ya alama zetu inayotutanabahisha na kututambulisha tofauti na nchi nyingine zote katika bara la Afrika ni mwenge. Kila nchi ina bendera, kila nchi ina wimbo wa taifa, lakini sisi peke yetu tuna alama nyingine inayotuunganisha ambao ni mwenge wenye manufaa. Nimetoka kusema leo hii wananchi wa kutoka Nhembo, wa kutoka Dumbalume, wa kutoka Mlingoti, wa kutoka Berega wana barabara mpya ambayo imetokana na mbio za mwenge, lakini wana kituo cha afya kipya kwa sababu ya mbio za mwenge, wana shule mpya ya msingi kwa sababu ya mwenge. Na leo Dumila wamekamilisha majengo 15 sasa ya shule ya sekondari ya Dumila kwa sababu ya mwenge. Mwenge ndio alama yetu, tuendelee kuelimishana, tuendelee kukumbushana ili alama hii ambayo ilianzishwa miaka 61 iliyopita na muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iendelee kutunzwa na kuenziwa na vizazi vyote, hata sisi baada ya kuwa tumeiaga dunia hii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.